Mahali hapa walishawahi kuchukuliwa hadi nguo za ndani zikaenda kufukiwa, zikafanyiwa mambo ambayo yamekuwa kifungo kwenye maisha yao. Kuna mtu mahali ana magonjwa kwenye kizazi, tuma moto huko ambako wameweka. Unatuma moto kwenye vibuyu vyao, unatuma moto huko walikozihifadhi, unatuma moto wa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kinywa chako kinatoa moto, kinywa chako kinatoa moto. Vile unavyotamka ndivyo ambavyo moto unaowakia huko mahali walipo. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, mimi fulani, taja jina lako.
Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, mimi
Mimi fulani, mimi fulani, mimi fulani, ninajiunganisha na madhabahu ya Kristo Yesu Bwana, ninaenda huko waliko, fukia nguo zangu, waliko, tamkia maneno, walikoficha, tuma moto, walikojificha, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Eliya, mimi Eliya, mimi Eliya, ninajiunganisha na madhabahu ya Kristo Yesu Bwana, ninaenda huko waliko, fukia nguo zangu, waliko, tamkia maneno, ninatuma moto, walikojificha, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Haya, tuma moto, tuma moto, tuma moto.
Ninatuma moto kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, moto utembee. Walivyoficha vitu vyangu, walivyoficha hatima yangu, nguo zangu za ndani, wakavifukia, wakazificha kwenye mapango yao, wakanitamkia maneno, wakachukua tunda langu la uzazi, ninavunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Tuma moto walikoficha, moto kwenye mapango yao. Ongeza nguvu, ongeza nguvu, ongeza nguvu.
Kila walichokificha natuma moto. Waliochukua uzao wangu, asili ya uzao wangu, wakapeleka kwenye mashimo yao, natuma moto, moto uende uchukue hivyo vitu, vigeuze kuwa silaha za moto, iwageukie, iwaunguze mikono yao, iwaunguze kazi zao kwa jina la Yesu. Wamegusa jicho la Bwana na mkono wa Bwana, wamegusa jicho la Bwana na mkono wa Bwana, maana imeandikwa, mimi ni Mungu wa Bwana, kwa mimi nitawavunja vunja. Natuma moto kwenye hizo nguo walizobeba, hizo nguo walizobeba, nguo za ndani, na watumia moto, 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 moto. Endelea kutuma moto, hujatuma moto bado. Yamkini nguo yako ilichukuliwa ya ndani, ndio maana uko kama ulivyo. Tuma moto, waliua hatima ya watoto wako kwa kuchukua nguo ya ndani, kwa jina la Yesu. Tuma moto, tuma moto, tuma moto.
Amen. Amen. Amen.
Kama uko na mimi sema amina kubwa. Nataka nikusikilize. Mkono wangu ni mkono wa Bwana, utagusa maisha yako. Everything. Nataka niseme chochote kinachokutesa kinakuachia today. Amen. Kwa kama una jambo lolote, nataka nikusikilize kwa hizi dakika chache. Na wewe ambao umekaa huko, kaa kwenye mood ya prayer kwa sababu chochote kinaweza kika happen. Usimshangae mtu, umekuja ukutana na Mungu aliye hai. Kwa hiyo omba, mwana wa Mungu, kaa kwenye maombi. Haleluya. Mimina moyo wako kwa Bwana, fungua moyo wako, funga macho yako, weka mikono yako kifuani, mwambie Bwana, niko mbele zako. Mimi unanijua vema, kuna mambo yananitatiza. Unajua kuna kilio kilia babako lazima kuangalie. Kwa wale ambao wamezaa na watoto wanaelewa, kuna kilio mtoto akilia lazima umtazame. Sasa uko mbele za babako.
Hakuna gumu kwake, hakuna gumu kwake, hakuna gumu kwake. Ramama yanta likamama yanderebosaya. Wanadamu mioyo yao iko tayari kuhudumiwa na wewe. Karabababasataramayandebosaya rebosatakandarabosaya rebosataramayandebokoria zeligadalabasoto rakataya mayanderebosaya rebobosataya mamayande rikapapapa setekendere bayanta rebobosaya rikamamayandere bosaya Kapasenderebokoria ribobosaya.
Ila bosha mpaka nyumbani nakuta madhabahu iliyoko pale nyumbani ya kichawi, pomoka, pomoka, mighty name of Jesus.
Haijalishi wanadamu wamezungumza nini juu ya maisha yako, haijalishi watu wamesema nini, haijalishi watu wametabiri mwisho wako.
Uwe huru kuanzia leo. Nafungulia ya mito, chemchemi za mito ya Roho Mtakatifu ndani yako.
Mwenye mwanzo na mwisho wa maisha yako yuko mahali hapa.
Katika jina la Yesu. Yes. Rela bosha ile hatari.
Rabobosaya. Thank you Jesus. Thank you Lord.
Kwa jina la Yesu. Toka.
Rabobosaya.
Achia uchumi wa mama. Toka. Fire in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Tumaini la kweli liko kwako Kristo.
Natamka kuanzia leo.
Faraja ya kweli ipo kwako e Bwana. Rababasaya. Endelea kujikonekti kabla ya maombi ya mwisho.
Naachilia apostolic grace in the life of Take it.
Rababasaya. Lekandarabobosatarabayante.
In the mighty name of Jesus.
Usiondoke mwana wa Mungu.
Pokea nguvu ya Mungu. Pokea nguvu ya Mungu. Every chain, kila kifungo.
Baraka za mwisho ni za muhimu.
Kwa jina la Yesu. I break.
Rekapasete kenderebasaya. Pita katika hali gani?
Naing'oa katika jina la Yesu.
Rababasaya.
Naing'oa katika jina la Yesu.
Lile ambalo Mungu amelikusudia litatimia, la mwanadamu halitosimama.
You spirit, you roho uliyekamata fahamu. Toka! Get out.
Rekapasetenderebayanta.
Get out. Fire in the mighty name of Jesus.
Lerababasaya.
Fire in the mighty name of Jesus.
Rekapasenderebayanta. Lekarabobosaya.
Naachilia upako mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
Nguvu aliye mahali hapa yupo kukuhudumia, yupo kukusaidia. Rekapasetenderebayanta. Limamamayanterebosaya.
Kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Yako pasipo kuzungumza na sadaka yako. Zungumza na sadaka yako.
Mama,
Mwambie Mungu kile kwa uaminifu kabisa. E Bwana, tumeshika sadaka zetu. E Bwana, hatutoi kwa ajili ya mtu yoyote, bali tunatoa kwa ajili ya upendo wetu kwako.
catch fire! Catch fire! Karibu. Unafanya nini hapa?
Mama Epi,
Unafanya nini hapa? Njoo, njoo, njoo.
kama una mchango wako wa kongamano, ninaomba usiondoke nao.
Unafanya nini hapa? Fire! Fire!
Muone Mama Epi kwa ajili ya kumpa, atakuandika jina.
Spiritual husband. Katika jina la Yesu. Catch fire!
Bahasha zilizochukuliwa ni nyingi sana, lakini bahasha 9 tu ndio zilizorudi.
Catch fire! Catch fire! Fire! Kuanzia sasa, achia.
Mwana wa Mungu, muda uliobaki ni mchache.
Achia. Nasema achia. Nasema achia.
Usiondoke na mchango wako.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Utamwona Mama Epi.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?